Irudi ile ya 6,000 ile ambayo
Hiyo ni uongo.
Anasema hawa wana mafuta, lakini pia bado ana wasiwasi kwamba anaweza ishi. Ndio ametuma.
Amakura kabla ya makura mafuta kwa si uongo. Cheni ninauza mafuta peke yake, na mafuta kwa
Makura kaya abantu barandia kwa.
Makura kabla wata. Hii mani.
Eh? Oh. Ah.
Sure, yes.
Hata mnipe bado yenye mmepata mahali mnatoka.
Aye.
Unaenda kwa station moja unapata hakuna mafuta, ukienda kwa station nyingine hakuna mafuta. Unaposonga mbele gari inazimia barabarani. Inabidi wakati mwingine utafute mtu wa pikipiki akutafutie mafuta, ambapo ni gharama. Kwa hivyo changamoto kwa hiyo ni kwamba inapofika jioni unapata umetumia pesa mingi kwa kutafuta mafuta kuliko vile tumekuwa tukitumia kila wakati. Jambo lingine la pili ambalo tunahofia ni kwamba aidha leo, kesho ama kesho kutwa, maybe gharama ya nafikiri ya transport itabidi ipande kidogo, kwa sababu hii mafuta haipatikani. Unachukua muda mrefu kutafuta mafuta, abiria ni wale wale. Kwa hivyo ningependa tu kuomba serikali iweze kuangalia jambo hilo kwa kina, ili iweze kutusaidia sisi kama madereva wa matatu ama wenye wako kwa sekta ya uchuuzi.
Mimi nashangaa, nimeshutuka, hii maneno ya mafuta iko namna gani? Juzi tulikuwa tunaenda Nairobi State House tukakwama magari, bei ndio hii juu, tukashindwa tutafanya namna gani? Watu ambayo mnaona huko mbele mnatembea, tafadhali mtusaidie mafuta irudi shuke chini. Mimi ni mlemavu, kutumia boda, kutumia pikipiki nimeshindwa. Hata saa hii gari nimewacha kwa boma, sina namna yoyote na sina kazi, hakuna mafuta. Sasa mafuta imeenda wapi? Hamwezi kuangalia hiyo mafuta mjue imeenda wapi?
Hakuna mafuta Kakamega hii, hatujui mafuta inaenda wapi. Hii Kenya hii, mndawa tuome. Kama hakuna mafuta hakuna amani. Hata ikiwa 100 utalipa na utaweka mafuta ni wapi? Hakuna mafuta yenyewe.